Asalamu alaikum mtazamaji wetu wa FGA TV. Bwana asifiwe ndugu zangu wa Kristo. Mimi kwa majina wananiita Joakim Mush, Kapteni Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Nikukaribishe katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini wanapaita Chamwino. Kubwa zaidi timu yetu ya taifa, kubwa zaidi ni michuano ya Chani. Tutaenda kupata wadau wanasemaje, mashabiki wanasemaje, ama wanaizungumziaje timu yao ya taifa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Karibuni kijiweni.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Emana wa Tanzania, kubwa zaidi ni Chani 24, kubwa zaidi ni timu yetu ya taifa. Tutapata maoni ya wadau, wanaizungumziaje timu yao ya taifa, na je, kombe linabaki ama linaondoka? Hawa waliosimama pembeni ni wazazi wangu, ni wazee wangu, na wao wanatamani kutoa neno ili mradi na sisi tupate kuwasikia. Baba, shikamoo.
Maraba maraba.
Kwa majina wanakuita nani mzee wangu?
Mimi naitwa Riami Hassani.
Riami Hassani. Wewe ni Mtanzania halisi bila shaka mzee wangu.
Ndio.
Nadhani michuano ya Chani unaifuatilia Mpaka sasa tumecheza mechi tatu na zote tumeshinda.
vizuri sana.
Moja tu ndo tumeharibu clean sheet. Unaizungumziaje national team yetu na wachezaji wetu? Maana hichi ndo kizazi ambacho kinaonekana ni kizazi cha dhahabu kuwahi kutokea Tanzania mzee wangu. Haya ni ya kweli?
Labda kwa sababu tunaongelea wamechezaji. Nini? Maana si ajabu nimesema ajifunze, hawajui cha kujifunza. Wale jamaa wameona wameanza kushangilia timu yao mwanzo mpaka Kwa nini sisi tunaenda kushangilia timu yetu tumekaa paka tunasubiri mpaka goli liingie?
mwisho. Okay.
Omdurman, Sudani Kusini.
Okay.
Wanashangilia mwanzo mpaka
mwisho. Sawa mjomba wangu, naomba nipate maoni pia mjomba wangu hapa. Kwa maana kitendo cha mashabiki wa Tanzania kuingia uwanjani na kutokushangilia kinamuumiza kila Mtanzania. Mjomba wangu, hebu ongea neno moja wapate kukusikia Watanzania. Neno lako moja la moyoni ni lipi?
Kikubwa ni tuende kushangilia, kuishangilia timu, sio tunaenda kuwa kama watazamaji tu, mmekaa mmetulia. Sasa hakuna tunachofanya pale zaidi pale.
Okay.
Pia unapoenda uwanjani enda kuitia hamasa timu, shangilia kwa nguvu kama wenzetu Waarabu wanavyofanya hivi.
Okay.
Tunaona mataifa ya Waarabuni kule unapoenda hata kwenye ngazi ya vilabu unaona wanavyoshangilia kwa nguvu, sio kama wakaa pendi kukaa kutulia. Nani? Unaona wanashangilia kwa nguvu zote.
Okay.
Ndio maana
Mimi ningependa kushauri na sijui mjomba wangu utaniunga mkono, ikiwezekana vile viti vyote ving'olewe vya uwanjani ili tukiingia tusimame tu tunashangilia. Hiyo unalisemaje mjomba wangu?
Mimi naona bora iwe hivyo, yani sahihi.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, mjomba wangu mzazi wangu anakuambia hivi, tukiingia uwanjani tusio tunakaa tu, tuinuke tuishangilie timu yetu ya taifa kama wanavyofanya Kenya, wanavyofanya Uganda. Mimi sina mengi, na mimi sio maneno yangu, ni maneno ya Watanzania. Nipo kijiweni Kapteni Mushi, nikukaribishe tu tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Kama mnavyoona mtazamaji wetu wa FGA TV, leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu. Wenyewe wenyeji watanambia hichi kijiwe kinaitwaje na tutajua. Kubwa zaidi ni Chani, kubwa zaidi ni timu yetu ya taifa. Unaponiona Joakim Mushi na Nenepa ni kwa ajili ya timu yangu ya taifa. Leo hii wadau wameamka na maoni, wadau wameamka na furaha. E bana, mambo vipi?
Bwana poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwa majina wanakuita nani?
Wewe unajua kawaida Mpemba hapa.
Mpemba.
Yeah.
Salaam alaikum.
Wa alaikum salam.
Mpemba, tukiachana na Upemba.
Yes.
Unaionaje national team yetu na unaizungumziaje national team yetu mchezo dhidi ya Madagascar?
Timu yetu ni bora. Timu yetu umeona kama ilivyocheza, tumeibuka na ushindi 2-1. Timu yetu ni nzuri.
Okay. Unauzungumziaje uwezo wa Clement Waridi Mzize?
Hana mpinzani. Striker mzuri tu.
Okay.
Yeah.
Unaonaje ile kombe linabaki ama kombe linaondoka?
Kombe linabaki.
Kombe linabaki.
Kombe linabaki.
Ebana, ndugu yangu ndivyo anavyoongea Mpemba, anakwambia kombe limebaki, lakini wadau kama mnavyowaona wapo wengi na nitaongea na mdau mmoja badala ya mwingine. Ebana, mambo vipi?
Ebana, fresh.
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Kwa majina wanakuita nani ndugu yangu?
Wanaita Abduli Mbuva.
Abduli Mbuva.
Yeah.
Bila shaka ni Mlangi.
Kabisa.
Okay, tukiachana na ukabila, unaizungumziaje national team yetu na mwenendo wake? Kwa maana tumecheza game tatu, tumepata ushindi game zote tatu. Unaizungumziaje timu yetu ya taifa?
Kwanza mimi binafsi yani nina furaha sana.
Okay.
Sana yani. Pia niwapongeze sana vijana wetu, wamejituma, wameonyesha uwezo. Pia wameenda kuwakilisha timu vizuri. Mimi kwa kweli nawasifu sana na natakia kila la heri katika kila hatua wanayokwenda.
Okay. Bana, unanidai?
Hapana.
Hizi hapa.
Nimemalizana na shabiki wa Kitanzania, lakini mashabiki bado ni wengi. Bado naendelea kukusanya maoni ya wadau, bado naendelea kuzungumza na wadau. Kubwa zaidi timu yetu ya taifa, kubwa zaidi ni CHAN 24. Kombe hili linabaki. Timu yetu ya taifa imetupa furaha, mechi tatu tumepata ushindi mechi zote, japokuwa mechi moja tumeharibu clean sheet, lakini tupo mbele kwa maana sisi tumetanguliza mguu mmoja kucheza robo finali. Mimi bwana Nita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Karibu kijiweni. Mjomba wangu, kikubwa kilichonileta hapa ni CHAN 24, kubwa zaidi ni timu yetu ya taifa. Unaizungumziaje timu yetu ya taifa?
E bana, mimi kwa timu yetu ya taifa naikubali kwa sasa hivi, kwa sababu kwanza, cha kwanza asilimia kubwa yani sasa hivi sio ile ilikuwa kichwa cha wendawazimu. Yani kwa safari hii hamna kichwa cha wendawazimu. Safari hii tunapiga soka, CHAN hii tutafika mbele zaidi.
Unazungumziaje uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, tukianza na Baba Esther, tukaja Clement Mzize, tukija wakina Sopu, unazungumziaje hawa vijana wetu? Maana inaonekana kama hichi ndo kizazi cha dhahabu kutokea Tanzania.
Mimi bana, kwa kuzungumzia kwa baya wale jamaa sasa hivi siwezi kuzungumzia baya, kwa sababu soka kwetu Tanzania sasa hivi limekuwa sio kichwa cha wendawazimu. Sasa hivi tunafanya vile inavyotakiwa. Watu kwanza wanajuhudi vile vile, wanakaba vile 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 vile, yani wanapeana pasi jinsi inavyotakiwa. Kama huku nyuma ukuta ambaye ndo Kapombe, ukimkuta Shabalala, unamkuta nani Dickson Job pamoja na baba yao vile vile. Nikisema baba yao unaelewa. Ni mtu kazi, yani ukuta si hatuna mashaka, tutafika mbali.
Benchi la ufundi linaongozwa na wazawa Hemed Suleiman Morocco, Julio Alberto Pereira. Unazungumziaje benchi letu la ufundi? Kwa maana miaka ya zamani tulikuwa tunatumia sana wageni, walimu wageni na tulikuwa tupate mafanikio. Unamzungumziaje Hemed Morocco na benchi lake la ufundi?
Ndo wazawa, na ndio maana tunafanya vizuri, kwa sababu kwanza wanajua wenyewe taifa likoje, na wanajua watu ambao wanawachagua kuwaleta pale ndani ya soka, wanafahamu kwamba, lakini unapotutolea mtu nje kutuletea hapa anakuwa ajua wachezaji wetu, inakuwa shida. Ndio maana unaona sasa hivi wazawa wametulia, wameungana pamoja, unaona kazi inayofanyika sio ndogo, na kazi hii sio ya kitoto, tutafika mbali.
Okay, sasa unawaambia nini Watanzania, neno moja la mwisho kuelekea CHAN 24 na kuelekea timu yetu, maana bado mechi moja tuingie robo finali tukiwa tunaongoza kundi ile kikamilifu. Unawaambia nini Watanzania?
Mimi nawaambia Watanzania waache usimba na uyanga. Yaani ili kwa kuwa ni taifa moja basi tusimame taifa moja. Usiweke ule usimba na uyanga, kwa sababu hili ni taifa letu. Tunapofika mbele wanakuwa watu wamepeperusha bendera ya Tanzania, sio ya nchi nyingine.
Ebana, bro wangu ukaongea kitu kikubwa, tuache usimba na uyanga. Hawa wote ni wadau wa soka, hawa wote ni Watanzania. Tutapiga nao story kubwa zaidi ni CHAN 24, kubwa zaidi ni timu yetu ya taifa. Wanaionaje ama wanaiona wapi timu yetu ya taifa? Huku wanakunywa supu, sijui ni supu ya ngamia, sijui ni supu ya ng'ombe, lakini supu ni supu. Ebana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Anthony Emmanuel Ndoje.
Okay, Anthony Emmanuel Ndoje. Wewe ni Mtanzania bila shaka.
Yes.
Unaizungumziaje timu yetu ya taifa kuelekea mashindano haya ya CHAN ambayo yanashirikisha nchi tatu, Tanzania, Uganda na Kenya?
Of course binafsi timu ya taifa naiona itafika mbali kwa sababu toka tuanze kushiriki mashindano ya CHAN hatujawahi kufika robo finali. Kwa hiyo hapa hatua tuliotinga robo finali ni mafanikio makubwa. Yeah.
Okay, ukizungumzia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, unauzungumziaje uwezo wa Clement Waridi Mzize?
Of course kiwango chake sasa hivi kimeimprove, ni mchezaji ambaye sasa hivi amejipambanua, anatetea nafasi yake ambayo anacheza. Kwa hiyo haina budi, inabidi ajitume, atafika mbali.
Okay, mechi iliyopita tulimkosa Yusuf Kagoma. Unamzungumziaje pengo lake ama unaizungumziaje nafasi yake ndani ya national team?
Pengo lake limeonekana kwa sababu toka alipopata kadi hatuna namba 6 ambayo anajituma pale katikati. Kwa hiyo hatuna budi vijana ambao tunao tuwajenge vizuri tupate namba 6 nzuri.
Ibana, hatuna budi vijana ambao tunao tuwajenge vizuri ili tupate namba 6 nzuri. Ibana, unanidai? Unanidai?
Nakudai.
Unanidai nini?
Da, nilipa supu hapa.
Hizi hapa. Ebana, nimemlipia supu tayari ndugu yangu na bado napiga story na familia. Ebana, mambo vipi bro?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina maarufu sokoni hapa ni Chigongwe.
Chigongwe.
Chigongwe master.
Okay, wewe ni Mtanzania bila shaka.
Sahihi.
Unaiona wapi national team yetu Na huu mwenendo wao kwenye mashindano ya CHAN 24?
Sina mengi ya kuzungumzia, kikubwa ni kupambana.
Au sio?
Eh, amini hivyo.
Unazungumziaje sasa performance za wachezaji wetu? Maana juzi tumeona Clement Waridi Mzize kaibeba Taifa Stars. Mechi iliyopita dhidi ya Mauritania Baba Esther Shomali alibeba timu ya taifa. Unazungumziaje hawa wachezaji?
Yaani kifupi kwamba kaka hapa ni vipi? Wachezaji mmoja mmoja wanajitahidi sasa hivi, tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi wanapambana. Wanajituma kiukweli. Amini hivyo.
Kombe linabaki ama linaondoka?
Kikubwa ni kupambana. Mechi bado. Pambana.
Anakwambia ni kupambana, mechi bado. Hapa ndo kwanza kijiwe kinaanza. Mimi wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji. Bado napiga story na wadau, bado napiga story na wananchi. Hawa ndo Watanzania, hawa ndo wale wanaosema kwamba hili linabaki. Ebana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Stefano.
Stefano.
Yes.
Vipi hii michuano ya CHAN ina faida kwetu ama haina faida kwetu?
Michuano ina faida kwetu. Ya, ina faida kwetu kwa sababu hata vijana wetu wanaopambania timu ya taifa nao wanatafuta nafasi ya kucheza nje ya taifa letu. Kwa uwezo wao unaoonekana mkubwa, wanaona na vilabu vikubwa vya nje ya Bongo na nafasi kubwa sana ya vijana kujitoa kuelekea mbele.
Unazungumziaje sasa uwezo wa Clement Waridi Mzize?
Binafsi uwezo wake uko vizuri, lakini mimi nasema kwamba kiujumla timu ya taifa inacheza vizuri, lakini ukiangalia kwa wachezaji mmoja mmoja, kila mmoja anacheza vizuri kutokana na nafasi ambayo ipo. Waridi Mzize ni mchezaji mzuri, ni striker moja hatari sana.
Ukipata nafasi leo hii ukakutana na timu ya taifa, ukawa ni mmoja ya mashabiki ambao wanatembea ama wanasafiri na timu ya taifa, ungependa kuwaambia nini wachezaji wa Kitanzania?
Ambacho ningewaambia kwamba wapambane. Mpira sasa hivi ni biashara, upambanaji wao ndo mafanikio yao. Ya akipambana leo, kesho anaenda mbali zaidi.
Ukipambana leo, kesho unaenda mbali zaidi. E bana, unanidai?
Na kiu ya maji.
Hizi hapa. E bana, ndugu zangu hawa naona kila ninayemuuliza ananidai, kila mtu ananambia shida zake. Lakini mimi ipo siku na waahidi watazamaji wetu FGA TV nitawamalizia shida zenu. Karibu sana kijiweni. Wananiita Kapteni Mushi. Maji wetu FGA TV, nilikuwa soko la Bonanza na kubwa zaidi nilikuwa nakusanya maoni ya wadau. Kubwa zaidi ni CHAN 24, kubwa zaidi ni timu yetu ya taifa, kwa maana mpaka sasa tumetanguliza mguu mmoja mbele robo fainali. Mimi wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu. Bye bye.